Tabora, karibu Toronto.
Kufuatia kutolewa kwa taarifa ya Mwadawa Sudi Yahaya na kituo hiki, binti mwenye ulemavu wa viungo mkazi wa kata ya Nsololo wilaya ya Uyui mkoani Tabora, ambaye kwa miaka 14 sasa amekuwa akiishi ndani ya beseni hili kutokana na uwezo mdogo wa kiuchumi wa wazazi wake wa kuweza kumudu kununua kiti-mwendo ambacho kingeweza kumsaidia kupunguza maumivu anayoyapata ndani ya beseni hili. Wadau na wasamaria wema wamejitokeza na kuonesha nia na dhamira ya dhati ya kumtoa Mwadawa kwenye beseni na kumweka kwenye kiti-mwendo. Katika kufanikisha jambo hili, kituo hiki kimelazimika kumsafirisha Mwadawa kutoka kijijini kwao hadi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete, kitengo cha utengamao, na kumkutanisha na wataalam kwa uchunguzi wa haraka pamoja na kutoa ushauri juu ya aina ya kiti-mwendo ambacho kitakuwa rafiki kwa binti huyu kwa mazingira anayoishi. Kwa mujibu wa taarifa ya wataalamu hawa, kiti hiki kinagharimu wastani wa shilingi 550,000. Hivyo ni mimi, wewe na yule ndio tunaoweza kumtoa Mwadawa kwenye beseni na kumweka juu ya kiti hiki. Kumbuka, kutoa ni moyo wala si utajiri. Tuungane kwa pamoja tumtoe Mwadawa kwenye beseni, maana tumaini lipo katikati ya maisha yake. Kwa taarifa zaidi wasiliana na kituo hiki kwa simu namba 0787721965. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.